Kiongozi, nakumbusha wasikilizaji na watazamaji ya kwamba ni mzee Eme anakuwa msemaji wa Wazalendo upande wa kusini, Kivu Kusini. Kiongozi, unaweza kawazungumziaje kuhusu hali ya usalama inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ndio, kama vile unasema jina langu tayari umelisema, na waza katika hali ilivyo saa hii, hali hiyo kabisa ya kutatanisha. Tunakuwa kwenye front ya Luvungi, front ya Kaziba. Hali sasa hivi kuna mapambano makubwa kati ya wazalendo kuungana na jeshi la Burundi. Tuko tunapigana niveau ya Kaziba ili kuangalia namna gani ya kuzuia adui asiweze kujipenyeza kwenda Mwenga, ila tokee upande wa Uvira huko. Na tunakuwa na uoga akipita pale anaweza kutana na watu ya Twirwaneho nafasi za inaitwa Bibogobogo. Akifika pale anaweza kajipenyeza hadi Uvira. Ndio tumekimbiza matrupe yetu kule pamoja na Warundi, tunasaidiana ili kuwazuia na kuwapiga tuwarudishe hadi Nyangezi. Nafikiri waliona kama tumewazuia pale ku frontiere ya barabara route principale ya Plaine de la Ruzizi, wamekosa njia pale, na ndio maana wanaanza kufanya madebordement, na sisi ile mahesabu ya debordement tunazijua, tumewazuia kabisa. Hapa mjini ya Uvira kimya iko, watu wanatembea, niona tuko hapa kwa ofisi ya mairie ya Uvira, watu wanatembea kwa tatizo sababu milima yote inafungwa. Debordement ya adui ndio ilikuwa imetutia tatizo, lakini tumemzuia. Tunakuja hapa kuomba msaada kwa serikali ili tudote, ili tuendelee kupigana kwa nguvu, kwa hali na mali, sababu mpaka sasa hivi gouvernement ya dote kitu, tunapigana kwa nguvu zetu wenyewe. Ndio nitaka kusema kwa hali katika usalama ya Uvira hapa, ndio ipo.
Naam, kuna habari zimezagaa kusema kwamba wazalendo wamepokea kitita cha pesa ili kuacha uwanja wazi. Wewe kama msemaji, hizi habari umezipokea ama na wewe umesikia kama jinsi wengine wamesikia ama hujasikia?
Hizo habari ni za uongo kabisa, sababu nawaza wewe kama vile msemaji wa radio wa television, nawaza umesikia kama mapambano yamekaba kabisa kotea Kamanyola. Mapambano mengine Kaziba najua wazalendo labda ambao wanaweza kukamata rushwa ni wazalendo feki, wale wazalendo wa uongo, lakini tunajua na mzalendo wote ambao atakamata rushwa au FARDC au mzalendo, tutapigana naye hadi mwisho, tuendelee kutetea nchi yetu kama RDC. Hatuna nchi moja, tuna nchi moja kama RDC, ni nchi tumezaliwa nayo na tutaiacha. Nchi ni moja tu, tutaipigania hadi mwisho. Kuna wale ambao wanakaa mjini hapa kuzunguka, ndio sababu ya kikao ya leo, kuambia wale wote ambao wako mjini watukute kwenye mapambano, kwenye shamba la mapambano. Tuliwaambia hapa mjini bado ni kimya, wenye kupenda kwenda milimani ya Minembwe waende, wenye kupanda milimani ya Bibogobogo waende, wenye kupanda milima ya Katobo waende na waende Kaziba. Tuache mji kuwa kimya na watu wajisikie kuwa huru. Niyo tulisema leo na tunafikiri tutaifanyia kazi. Kuna wale ambao wanabaki humu hawaendi kwenye mapambano wako kabisa. Kuna kikosi cha ndugu Rene na kikosi cha bwana Makanaki Kasimbira kiko hapa mjini kikilinda watu, lakini tuliwaambia hapa tunakuwa na sababu za kufanya vita, sio kubaki hapa mjini. Na wao pia tumewaambia watusogee kwenye nafasi watu wetu wako wazalendo ambao wanapigana vita waende saidiana na wengine ili ukimya iendelee kuwa kama kawaida. Ni hivyo tumejitolea kusema tutapigana kabisa, na tunaambia FARDC pia ambayo iko hapa isitrakase watu, nao pia waende kwenye vita, waache kikosi kama vile ya Police Nationale Congolaise na PM baki nafanya kazi, wengine wote waende kwenye mapambano ya vita. Niyo tumeongea. Risasi kwa kweli imesikika hapa mjini, ilikuwa ni wamoja ambao ni majeshi. Kuna majeshi ambao wametoroka prison centrale ya hapa Mulonge ya Uvira, ile wakapewa tena masilaha kwenye FARDC, sababu FARDC ilikuwa ni kukimbia na wale walikuwa kwenye prison wakakamata masilaha, ni hao wako wanatafuta na kuiba tena na wanapiga masasi sana, lakini mpaka sasa hivi hali iko shwari na wametenda, wengine wamekamatiwa, hivi hali iko sawa. Ilikuwa ni shauri ya wizi ya wale wajeshi ambao labda hawana discipline na ambao walikuwa wamefungwa, wakachukua tena silaha zao na wakaendelea kufanya mavurugu katika mwingine. Nawaza hamna tatizo kwa sasa, iko kimya kabisa. Kila ambaye ni muasi anakuwa na hesabu ya kuvamia na kukamata maeneo, hiyo ni kawaida, haiseme. Pia kuna wengine wanajiandaa kuweza pia kumzuia na kumkimbiza ili ajikute kuwa kuna kwa vibambazi. Najua kama teritwari ya Uvira na Fizi ni miongoni ya watu ambao wameshaamuka kwa kuweza kutetea nchi yao. Tunaamini ya kwamba watapiga mwamba tu, sababu hata sasa hivi hapo kwa njia wataka kuja Uvira Plaine de la Ruzizi imeshindikana, ndio wanataka wa deborde na hivyo wameenda njia ya Kaziba sababu palikuwa wazi, lakini tena wamekabwa pale. Tunaamini ya kwamba masemo ya Corneille Nangaa ni kweli, ni yeye ni mwasi, lazima aseme vile, na ikiwa atakuwa na nguvu atatumia nguvu yake, lakini akizuiliwa atarudi tu. Ya wazalendo ni jeshi la raia.
Inaishi kwa misaada kidogo kidogo ya raia, wamama wa shamba, wachuuzi wadogo wadogo wanasaidia ile ambao wanajiweza, lakini mpaka sasa serikali haijatupa chochote, na ilikuwa lengo ya maongezi ya leo na wahusika ambao ni mashauri wa rais walikuja kuuliza mambo yako je huku kwenye mapambano ya vita. Tumeshawaambia, wametuahidi kama tumesema litafika kwenye rais na rais atapata jibu ambayo kwa haraka sana kwa mambo ambayo tumezungumza pale. Ila mpaka sasa hivi tunaendelea kujihami wenyewe na kujipatia chakula na kila kitu kwa sisi wenyewe kwa mifuko yetu.
Na watakao tamani labda kuwajia na msaada wapitie kwa nani, aidha watumie njia gani ili msaada uwafikie wazalendo ambao wamejitolea kutetea udongo wa Kongo?
Nawaza hapa kwenye upo sasa hivi uko mbele ya msemaji mkubwa wa Umoja wa Wazalendo ambao uko Sud Kivu hapa. Ninaamini ya kwamba kwa msaada wowote ule ukipita kupitia sisi ambao tunasema kwenye radio hapa, tutaita wote ambao wanahusika. Ila tutaambia wale ambao wanahusika kwenye mapambano, sio wale ambao wanabakia mjini wanakaa. Sababu kuna wazalendo ambao wanakaa mjini tu wanakaa na wengine ni jina tu, lakini mapambano hawaendi. Ukitaka kupana msaada, pitia hapa kwenye sisi tupo, tutakuonyesha wazalendo ambao wanafanya kazi kwenye mapambano ya vita, sio wale ambao wanazagaa zagaa tu, hapana. Naamini ya kwamba wakitukontakte sisi, namba zangu wakitaka tutawapa, na itakuwa imefika katika mkono mzuri na hali itakuwa vizuri, na kila ambaye kwenye mapambano atapata msaada huo. Napana wito kwa raia wote wa Sud Kivu kwa jumla, Nord Kivu na Kongo nzima, hususan kwa upekee hapa Uvira na Fizi, kuambia kwamba watoto wao ambao wamejitolea kupigania nchi bado wangali kwenye malengo, hawajapoteza malengo. Tuna imani ya kwamba wabaki kimya, wafanye kazi kisa wanataka kuzifanya, kazi zifunguliwe, gari zitembee, watu waende sokoni, kila mwenye duka afungue, sababu watoto bado wanakaba njia zote ambazo adui anaweza kuingilia. Tunaamini ya kwamba pia adui anakuwa na mbinu nyingi na ujanja, lakini kwa uwezo mkubwa tutakaopata kwenye serikali tutakamilisha, tumemaliza kazi. Lakini itakuwa kama gisi huzuni sana ikiwa serikali haitaendelea kutusikiliza, itakuwa huzuni sababu tunaona pamoja na FARDC kuna wengi wameshakula rushwa pia, na wengi wamekimbia vita, na wengi wanakuwa wanavua hata nguo jeshi lao na nani nguo za jeshi ili kuogopa vita ambayo inakuja. Ninaamini ya kwamba katika hali ilivyo watu wabaki kimya, watoto watafanya kazi, na ikiwa serikali itakuwa pamoja nao kazi itafanyika, lakini tungeomba serikali iwahi kutushiriki na kutusapoti mbele wakati kabla hali ya kuwa mbaya, sababu wakikawia nchi itakuwa imeenda yote kwa jumla. Uvira Fizi ndio warista wako, na wakisahau kutudote mara mingi hali itakuwa mbaya zaidi.